Well, hatimaye sehemu ya Zilo Saba, sehemu ya saba ya Malkia wa Usiku, Night Queen hii hapa, sauti ya The Viper, Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Nambari ya kibusiness ikiwa ni 0713098636 au 0621443440. Nitafute kwa ajili ya business nyingine kutokea MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania. Okay, basi tunaendelea sehemu ambayo tulikuwa tumeishia. Familia nzima ya mzee Azizi ikiwa inasubiria mgonjwa ambaye ni Esra. Kartal pia yupo, Mete amekaa pembeni, anamkata jicho kwelikweli Kartal, anajua huyu ndo sababu ya kila kitu. Basi mara daktari alikuwa anatoka kwenye chumba cha operation, anasema operation imeendeshwa vizuri
Esra Hanım operasyonu.
Öncelikle geçmiş olsun.
na rafiki yangu ataelezea jinsi ilivyoenda. Sasa tunashukuru kwamba ametoka kwenye hatari ya kifo.
Var. Burun ve elmacık kemiğinde de kırıklar mevcut.
Ila sema baadhi ya sehemu zake zilikuwa zimevunjika kama mguuni na mkononi, lakini pia kuna damu ambayo ilikuwa imevujia kwa ndani kidogo, lakini naamini atakaa sawa, ila hali si mbaya sana.
Kanamayı durdurmak üzere yoğun bakım ünitesi. Arkadaşlar sizi yanına çıkartacaktır.
Tunaendelea kumwangalia vizuri zaidi.
Başladı, sağ ol.
Anaambia asante kwa kunipa maneno ya matumaini pia.
Özel misafirlerimiz için istirahat odalarımız var. Bir tanesi sizin için hazır.
Kwa hiyo bado kidogo anaendelea kuhudumiwa, baadaye tutampeleka kwenye chumba ambacho ni private.
Edeceğim.
Huko baadaye mtaruhusiwa kwenda kumuona, ila atapona, msiwe na hofu sana.
Tekrar. Sağ olun.
O zaman siz gidin dinlenin, ben geliyorum.
Basi nyinyi mnaweza kwenda kupumzika, mimi natoka kidogo, nina jambo ambalo nataka kwenda kulifanya.
Bir şey söyle.
Vipi, kila kitu kiko sawa?
Çok korktum.
Ila alikuwa anaogopa sana wakati namchukua,
Emrettiğiniz gibi. Ağzımızı bile aç.
ila tayari hajafungua mdomo wake kusema chochote mpaka sasa hivi. Anasema basi sawa. Nani unayemzungumzia hapa? Kuna mtu ambaye tayari ameshambananisha, wanataka kwenda kumuoji, na anaenda mwenyewe mzee mzima Aziz pamoja na bodyguard wake.
Aziz Bey.
Mr. Azizi hakuwa mwingine, alikuwa ni Emre, rafiki wa karibu wa Kartal amekamatwa.
Ne oldu?
Anaambia nimeona watu wamekuja kunichukua kinguvu tu.
Mu?
Anaambia ulikuwa unaogopa?
Korkma, korkma.
Usiogope, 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 kuwa na amani.
Seninle biraz konuşacağım.
Huna haja kuogopa, tunazungumza kidogo tu. Basi alichukua kiti na kukaa mbele yake.
Kartal'ı oğlum gibi severim biliyorsun değil mi?
Mimi nampenda Kartal kama mwanangu, na Yesu nafahamu hilo. Aliambia nafahamu.
Kartal yapıyor.
Kartal amefanya kosa kubwa sana, na wewe ni rafiki yake wa karibu na mimi ni babake.
Onun en iyi arkadaşı. Ben de babası sayılırım. E bize düş.
Kwa hiyo lazima kuna jambo natakiwa tufanye. Tufanye nini ili Kartal asiweze kurudia kosa kama hili tena?
Öyle değil mi? Her şeyi yaparım.
Amesema Kartal mimi sijui amefanya nini. Amesema ndio.
Kadın.
Kartal kuna mwanamke ambaye anamsumbua, anamteka hisia zake na anamvuruga kabisa.
Ya.
Unamaanisha Mr. Azizi anashindwa kuelewa. Yaani unajua masuala mimi siyajui. Amesema usiogope.
Gençlikte olur böyle şeyler.
Wewe fungua tu mdomo wako niambie, wala usihofu. Unajua mambo vijana tumepitia tangu hata mimi nimepitia mambo, kwa hiyo usihofu sana. Hebu niambie, huyo mwanamke ni nani labda?
Yani nerede bilmezler.
Inamaanisha huyo mwanamke tunataka tumstopishe, maana atamharibu sana Kartal.
Böyle yakışıklı cömert bir adamı.
Unajua msichana yote akimuona mwanaume kama Kartal handsome hivi, lazima ataka kujiweka bila kujua background yake ikoje.
Kadının kimi?
Nataka tumsaidie Kartal atoke katika hili shimo.
Ya Kartal bu konu
Amesema Mr. Azizi, unajua Kartal ni mtu ambaye yuko makini sana na ni mkali pia, huwa hapendi kuzungumzia masuala ya mapenzi zaidi ya kazi.
birisi bile yapılmaz.
Anasema najua uko sawa kabisa, lakini mapenzi huwa hayajifichi.
Ama adamın ağzını gevşetir.
Mapenzi yanaweza kafanya hata mdoli ufungue mdomo wake.
Gerçekten niye söylüyorsun?
Akaambia lakini mimi sina ninachokijua Mr. Azizi. Ameambia huna haja kuniongopea, niambie kweli.
Kartal'la birlikte konuşulmaz.
Amesema kweli, tulienda kule tulifanya biashara na tulizungumza masuala ya biashara tu, hakuna kingine ambacho nakifahamu mimi.
Müsaade.
Anamtetea rafiki yake.
Öyle olsun bakalım.
Basi sawa kama ni hivyo.
Ama eğer benden bir şey saklıyor
Lakini kama utakuwa unanificha jambo lolote lile na nikaja kugundua mimi mwenyewe, basi nitakukata kichwa chako, nitakata ulimi na kuufanya tai katika shingo yako.
öğrenirsen o dilini keser.
Alipigwa biti la maana kweli kweli Emre. Kama angekuwa na moyo mwepesi basi leo hii angekuwa amemsaliti rafiki yake. Lakini alitunza urafiki. Nakuja sasa hivi.
Nevzat.
Nevzat.
Ha bu uşağa bir bardak su ver.
Hebu mpe glasi ya maji huyu mtu, maana naona amekaukiwa sana. Kaa hapa, unaenda wapi wewe? Okay, basi tunarudi eneo la hospitalini. Mr. Azizi anakuja kwa mara nyingine kumwangalia binti yake Esra. Binti hali yake ni dhaifu hali. Kama baba lazima umuonee huruma binti yako, japokuwa matatizo haya ameyafanya mwenyewe makusudi kale.
Canım kızım.
Binti yangu,
Çok korkuttum sizi.
ulituogopesha sana kwa kweli.
Kartal'ı mı?
Anamwambia Kata nipo salama kweli. Anaambia usijali, yuko salama, yuko salama.
Başka hiç.
Jitulize. Tunamshukuru Mungu mpo salama.
Herhalde bakıyor.
Anasema hata shangazi nilimuuliza pia.
Yalan söylemiyorsun.
Ananiambia yuko salama, anazunguka bustanini.
Yalan söylemiyorsun.
Kweli yuko salama, mnifichi chochote kile. Anambia usijali binti, yuko salama. Wala usifikirie haya mambo tena. Babako niko hapa. Kila kitu nitaweka sawa.
Özür dilerim baba.
Anaambia nisamee baba.
Ben seni üzmeyi hiç istemedim.
Sikutaka mimi nikufanye uweze kuhuzunika namna hii.
Biliyorum kızım.
Anaambia najua binti yangu, najua kipenzi changu.
Sen artık bunları düşünme, tamam mı?
Usifikirie haya mambo tena, babako niko hapa. Nitamaliza kila kitu, si unaniamini?
Kartal beni bıraktı.
Kartal anaenda kuniacha baba.
Artık beni...
Amesema kwamba kuna mwanamke mwingine ambaye anayempenda. Anambia shh, usiongee hayo. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho ambacho kinaenda kutokea. Babako niko hapa na kuahidi. Kartal hawezi kukuacha.
Eskisi gibi.
Kata tabaki na wewe. Na mambo yatakuwa kama zamani jinsi ambavyo alivyokuwa.
Şimdi bunları düşünme, tamam mı?
Wala usifikirie haya tena. Mimi ninachokuomba, pona haraka na usimame kwa miguu yako tena ili usiweze kunihuzunisha zaidi. Baba. Basi tunarudi upande wa pili. Mr. Azizi alimwita Kartal.
Kim o kadın?
Alimwambia huyo msichana ni nani? Yaani moja kwa moja ukiuliza maana jua mzee anajua kila kitu.
Var.
Itajalisha nini hata kama ukimjua?
Ben dediğin önemli.
Itabadilisha nini? Amesema nijibu swali, ni muhimu sana kwangu kufahamu hilo.
Hayatında bir kadın var. O
Unajua kuna mwanamke mmoja tu katika maisha yako ambaye unataka uishi naye mpaka kufa kwako.
Ben istediğin her şeyi yaparım.
Amesema nitafanya chochote ambacho utakachoniambia, hata ikiwa kusacrifice maisha yangu, lakini naomba tafadhali uniachie katika hili.
Buna sererim.
İstiyorum canını.
Amesema basi mimi nataka maisha yako. Kama unaweza kufanya jambo lolote, nipe maisha yako.
Bundan sonra
Jione kama vile umekufa vile, na ukubali hilo. Jione kama umekufa na hii issue imeishia hapa.
dön.
Baba.
Sitaki uendelee, rudi kwa Esra. Na unanielewa vizuri sana mimi.
19 yüzüne biri çıktı mı karşına? Ben aşık oldum baba.
Baba, nimependa.
Beni affet, bırak ben gideyim.
Naomba unisamehe, mimi nimependa baba.
Benim kimseden bir şey istediğimi gör.
Hivi ulishakona mimi nakuomba kitu chochote kile unamwomba mtu kitu?
Bir kez bir şey.
Kwa mara ya kwanza nimekuomba, naomba maisha yako.
Bir varlık için.
Nipatie maisha yako, na hayo maisha sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya kiumbe changu ninachokipenda Esra. Jana ulisema vizuri sana kwamba mimi ni mwaminifu.
Benim diyetim sana evlatlık etmekten.
Kwa nimelipa uaminifu tangu nikiwa mtoto.
Niyeti.
Amesema lazima unilipe na hili.
Ben
Naomba unilipe kwa upendo, umpende mwanangu.
bir şey kabul etmem.
Baki na Esra iko tu.
Bilirsin.
Ambia pana baba.
Onun içinde masum bir şey yok.
Unajua mapenzi.
Orada masum bir de ömrüme kıydım.
Mimi siwezi baba.
Ona nasıl kıyarım?
Yule binti hana hatia yote. Amesema sikiliza.
Kurşun namludan
Risasi imeshatolewa tayari.
ve bu kurşun birini
Hiyo risasi lazima imuue mtu.
sana tavsiyem.
Kwa hiyo ninakushauri tu,
Kurşuna göğsünü aç.
fungua kifua chako
Kaderine razı ol.
kiwe wazi,
Çünkü hayatta sevdiğini kaybet daha beter.
kwa sababu kuna hatia ya kumpoteza mtu hapa kwa sababu ya mapenzi.
Sana değil de ona saplanırsa
Kwa sababu risasi tayari imeshaachiwa, inaweza kampata yote, pengine itampata huyo binti. Au uishi na Esra mpaka kufa kwako. Da, Kartal yupo kwenye mtihani mzito sana kwa kweli. Yupo kwenye mtihani mzito, sijui tunamsaidiaje ndugu yetu. Na kwa upande wa pili tunaona kuna taxi ipo katika jiji la Istanbul. Ebana, Selin amekuja Istanbul baada ya kusikia Kartal ampata ajali, lakini anampigia simu yake, simu haipatikani.
Burası
Anaambiwa ni mgeni katika, kwa hiyo nikupeleke wapi?
Sen ne
Amsema nipeleke Istanbul. Istanbul kubwa, nikupeleke wapi?
Taksim'e gidelim.
Taksim basi, nipeleke Taksim. Anampigia simu lakini Kartal hapatikani.
İyi günler.
Uwe na siku njema Mr.
İstiyorum.
Kartal, nahitaji nikuone lakini.
Emre Bey orada mı?
Emre yuko hapo?
Bekliyorum.
Basi mpe simu namsubiria. Ebana, mambo yanakuwa mambo. Selin ameingia katika jiji la Istanbul.
Artık aç ya.
Pokea simu basi brother, pokea simu. Emre anampigia simu ndugu yake.
Efendim?
Nakusikiliza.
Kim?
Nani?
Tanımıyorum öyle birini ben ya.
Simjui yoyote, mimi simfahamu huyo.
Ne? Fransız?
Nani? Kutoka Faransa.
Oh, tamam.
Mungu wangu, hebu mpe simu kwanza, peleka simu, ihamishe upendeko.
Emre,
Emre, samahani kwa usumbufu.
Ben Selin. İstanbul
Mimi ni Selin. Nipo Istanbul saizi.
Ne?
Unasema nini wewe?
Seni...
Uko wapi? Istanbul.
Sürpriz yapmak istedim.
Ha?
Akamwambia kwa kuna tatizo. Kwani uje kwa surprise?
Göremezsin.
Neden? Kötü mü?
Kwani shida nini? Kuna tatizo lote imekuja hapa?
Bana iyi olduğunu.
Bir de arayıp kaza yaptım demiş ya.
Basi wacha kwanza burudani ishie hapa, tukutane katika sehemu ya Zilo na Ne ya Malkia wa Usiku, Night Queen of the Night, kuweza kujua nini kinajili zaidi, maana binti tayari yuko Istanbul. Itakuwaje akijua ukweli kwamba Kartal ameoa? Mambo yako mule mule, mambo yako bulbula.